Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Wakati tunaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Watu wengi wamepatwa mshtuko, lakini pia kuna wengine pia wameumia zaidi na zaidi. Of course kila mmoja amepokea kwa utofauti kabisa taarifa ya msiba mzito kabisa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya, na yeye pia ametoa tamko kwamba kutakuwa na maombolezo takribani siku 7. Of course kwamba Tanzania tuna takribani siku 14 za maombolezo ya hizo siku zote bendera zitashushwa nusu mlingoti, lakini pia uko nchini Kenya na wao watakuwa na maombolezo takribani 7 days. Yani tunafahamu kwamba Uhuru Kenyatta ni moja kati ya watu ambao pia wameguswa na kifo hichi cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Last time tulikujuza kwamba tutazidi kukuletea kila updates ambayo itakuwa inaendelea kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Cha msingi ili usipitwe, endelea kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ambayo iko chini ya video hii, kisha kutani on notification. Baada ya kusubscribe utabonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza, utajihakikishia kutopitwa na habari zote. Bana, lakini kumbuka pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Till next time, so natakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia YouTube channel yetu pendwa ya Shafii TV Online. Bana, usisahau kuwa Shafii TV ni YouTube channel pekee East Africa ambayo inakuletea habari zote za uhakika, updates zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Jina langu ni Shafii the Honest, mtayarishaji wako wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. So bye bye, hivyo.